Kuna ulo anaitwa Levi Munyeri, leo alikuwa amepost, alikuwa ameandika, "Mobilization or not, the fact that Ruto can attract a crowd in a rally in Kenya is appalling. Our people still have a long way to achieve voter prudence. They are yet to learn. The voice of the people is now the voice of stupidity. 2027 looks bleak." You understand why now yako inatushtua? 'Cause like, how did people not, kwa nini watu wa Busia kuamua kuwa stupid in 20?
Nadhani binadamu hakuangi wajinga, kwa sababu hata ukisikia hao watu wenye wamepigiwa kura, hakuna mwenye anaenda kule akasema naenda kuwapora. Wote wanasema mambo mazuri sana. So siwezi kulaumu Wakenya. Kuna yule wale manini mabunuwasi hao ndio wanataka kulaumiwa. Sababu kila mtu ukiangalia wanakuja na manifesto tamu sana. Hakuna mwenye anaambiaga Mkenya mimi ukinipa hii kura nitaenda kuwapora, nitaenda kufanya hivi.
Yeah.
So hiyo mwenyewe nani ameandika si ukweli, kwa sababu kwanza Wakenya hata tu kukiwa tu kelele kidogo watu wanaenda kuangalia ni nini. Hata bomu ikilipuka mahali wanakimbia huko kuangalia, ingawa itawamaliza.
Yes.
Utapata wamekimbia huko kuangalia mpaka wanapigwa tena na polisi, tokeni hapo. Na kuna msemo kwetu huko unasema kwamba ukienda kwa soko ya ng'ombe, okay, alafu ulete fisi uweke hapo, wale watu ambao wamekuja kwa sokoni wote watakimbilia kwanza kuangalia hiyo fisi.
Yeah.
Lakini wakati wa kununua hakuna mwenye atanunua fisi, atanunua ng'ombe aende nayo nyumbani. Hakuna mwenye atanunua hiyo fisi yenye kila mtu alishangilia.
Yes.
So hiyo mambo Ruto ameenda mlima ni kama kufisi kwa soko. So watu wamejitokeza kushangilia fisi kuangalia, lakini mwenye ataibeba hakuna. Wataenda nyumbani waone vile fisi, waseme vile fisi ilikuwa, lakini hakuna mwenye atainunua. So hiyo sioni kitu chochote kwa hiyo watu kwenda kushangilia kuangalia vile fisi inakaa kwenye cage. So hapo mimi sioni chochote wewe kusema ati watu kujitokeza kwenda kuangalia Ruto ilikuwa makosa.